Ni matumaini yangu hujambo na karibu popote pale ambako upo na unafuatilia taarifa hizi mbalimbali, na umekuwa sehemu ya wale ambao wanafuatilia taarifa hizi bila kikwazo cha aina yoyote ile, kwa maana kwamba tayari umeshakwisha kusubscribe channel yetu, na kama bado, karibu hakikisha unafanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uko sehemu moja kati ya wale ambao tayari wameshakwisha kusubscribe na waendelea kupokea taarifa hizi mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV, hususan kupitia dawati la Dream Sports. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana tuungane kwa pamoja kuweza kufahamishana haya kimichezo, na ninayo mengi ya kukujuza, lakini machache kati ya hayo ni pamoja na maandalizi ya Simba kuelekea kunako mchezo wao ambao ni mchezo unaopigwa kunako mwezi huu Disemba, ukiwa ni mchezo wa pili dhidi ya KMC baada ya kupata ushindi wa ule dhidi ya Lipuli. Unaweza ukasema kwamba washindwe wenyewe sasa, ndivyo ambavyo unaweza ukasema baada ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Lipuli katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo ambao mashabiki wa Simba walipewa zawadi ya Krismasi na timu yao, hivyo ama hiyo pendo ilitengeneza njia nyeupe kwa Simba kuelekea kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara waliochukua mara mbili mfululizo kutokana na ratiba kuwa rafiki zaidi kwao kuliko watani zao jadi Young Africans, ambao nao pia wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 na kuwapeleka hadi nafasi ya tatu kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 21, huku Simba wakiwa ndo vinara wakiwa na pointi 28. Hassan Dilunga ambaye yeye ndiye aling'ara katika mchezo huo, lakini Simba ikifanya maandalizi ya kibabe sana na wameweza kufanya hivyo kupitia uwanja wao wa kule Bunju B, Simba Mo Arena. Na katika mchezo huo ambao ilikuwa ni kwa aina yake ambayo Simba ilianza kujipatia bao lake la kwanza kupitia kwa Francis Kahata alifunga dakika 10 akimaliza pasi ya Shomari Kapombe dakika 49. Meddie Kagere aliongeza bao la pili akiunganisha pasi Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Hassan Dilunga kafunga kwa penati dakika 57, kisha Dilunga kafunga hesabu dakika 64 baada ya kupokea pasi safi kutoka Sharaf Eldin Shiboub. Simba ameonekana kujipanga zaidi kuelekea kunako mchezo dhidi ya KMC Kinondoni Manispaa kutokea hapo hapa jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi ikitazamwa kwamba KMC wanaonekana kujipanga zaidi, Simba na wenyewe maandalizi wamekamilisha kwa siku hii ya leo kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo huu ambao unatazamiwa pia kuwa wa kuvuta ni kuvute kutokana na timu zote mbili kuhitaji matokeo, huku Simba ikitaka kuendelea kujiimarisha pale kileleni, na endapo kama watapata pointi 3 manake watafikisha idadi ya pointi 31 ambayo itakuwa ni tofauti kubwa ya pointi walizonazo wanaowafuatia kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako kwa kiasi kikubwa kwa sasa Simba wenyewe wameamua kujizatiti na wamejiweka hapo kileleni kwa kiasi kikubwa baada ya mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Young Africans ambako ulikuwa pia ni mchezo mzuri kwa upande wao, licha ya mchezo huo kuonekana wa nguvu zaidi kwa pande zote, ambako ilionekana Tanzania Prison wakitumia nguvu zaidi ya akili, ambako ilishuhudiwa mchezo wenye mabao zaidi baada ya Papi Sibomana kuweza kuweka kambani, ambako Ligi Kuu Tanzania Bara Tanzania Prison wanamaliza dakika 90, Papi Sibomana dakika ya 4 mpaka mpira unamalizika, hakuna timu iliyofanikiwa kulichomoa, iwe ni Tanzania Prison au Young Africans kuongeza bao, shughuli ikawa nyepesi. Baada ya hapo mpira ukamalizika, shughuli ikaishia hapo, na tunasubiri tena pambano jingine la watani wao jadi. Nazungumza Simba dhidi ya KMC Kinondoni Manispaa, wakusanya kodi na wana manispaa wa Kinondoni, ambao kwa kiasi kikubwa shughuli imekuwa nyepesi, ambako Simba wamefanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wao wa Ligi Kuu dhidi ya KMC ambao utapigwa Jumamosi kesho kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimetazamiwa zaidi ni kurudi nyuma kutazama mchezo ule wa Simba dhidi ya Lipuli, kipigo ambacho Lipuli alipata za goli 4-0. Wakarudi tena nyuma kutazama mchezo dhidi ya FC Simba akipata ushindi wa goli 6-0. Kwa sasa njia ya ubingwa kwa Simba ni nyeupe, kwani wapinzani wao jadi Young Africans ambao wamekuwa wakitamba kwamba wataiharibia Simba katika ubingwa, walitoa suluhu dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine ambao pia walalamikia haukuwa rafiki kwao, lakini pia wamekutana na Tanzania Prison wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa mapema kabisa. Young Africans na pointi 21, tofauti ya pointi takriban pointi 21 takriban 7 ambazo sasa wanatofautiana na Simba, ambako Simba imecheza michezo 11 tayari, Young Africans imecheza michezo 10. Ikumbukwe kuwa timu hizo zitakuja kupambana Januari 4.
mwakani. Lakini kabla ya kukutana, Simba itakuwa na mchezo ama michezo miwili jijini Dar es Salaam itachezwa kwenye uwanja safi kabisa usiokuwa na visingizio vya kukosa matokeo, huku Young Africans ikiwa na mechi moja Mbeya kwenye uwanja wa Korofi, kisha nyingine uwanja Uhuru ambao upo katika hali nzuri. Simba itacheza na KMC na Ndanda, huku Young Africans ambako tayari imeshacheza na Tanzania Prison, na hapo baadaye watakuwa na mchezo dhidi ya Biashara United, mchezo pia unaotazamiwa kuwa mgumu kwa pande zote, ikiwa ni pamoja na kile ambacho timu zote zinakihitaji, ikiwa ni matokeo kwa pande zote hizo. Na ikumbukwe siku moja mara baada ya Simba kumtambulisha kocha wake mkuu Mbelgiji Sven Vandenbroeck, baadhi ya wadau waliibuka na kuponda wasifu wake wakidai hatishii kama watangulizi wake kwa maana ya Pierre Legendre pamoja na Patrick Aussems Uchebe aliyepishana nao. Hata hivyo, kumbe Sven amesikia kejeli zote za watu wanaomponda na kuwajibu kuwa kwa kuambia watulie tu na wenyewe watageuka kumshangilia kwa kile ambacho hata amekipania kukifanya ndani ya Simba. Kocha huyu ambaye alikuwa akiongoza Simba mara ya pili katika mechi ya mashindano tangu yale shavu Msimbazi baada ya awali kushinda 6-0 kwenye kombe la FA dhidi ya FC, ameambia vyombo vya habari kwa hana wasiwasi na wasifu wake na amekuja kufanya vikubwa ama vitu vikubwa zaidi. Sven amesema kabla ya kukubalia ama kubaliwa kuanza kazi Simba alikutana na swali kama hilo juu ya wasifu wake kutokana na mabosi wake, lakini aliwajibu anakuja kufanya mambo mazuri katika timu hiyo na kutengeneza ukubwa wa jina lake pamoja na wasifu kupitia michuano atakayoshiriki. Malengo niliyojiwekea nikiwa hapa Simba naamini yatafikia kwa kuwafanya wasifu wangu kuwa mkubwa kama makocha wengine ambao wamekuwa wakiwataja. Kwa maana hiyo sina wasiwasi, naendelea majukumu yangu, alisema Sven mwenye miaka 40. Malengo yangu binafsi ni kuona Simba inachukua mataji mengi ya ndani ya muda nitakao kuwepo hapa, lakini kufikia mbali katika mashindano makubwa ya Afrika kama ligi ya mabingwa, jambo ambalo uongozi wangu natamani kuona tunafikia hilo. Binafsi nina kiu ya kufanya vizuri hapa Simba na kuisaidia timu kufikia malengo, kuwa miongoni mwa klabu kubwa, kwani jambo hilo pia kwa upande wangu linaongeza ama linatengeneza ukubwa na jina langu la kufahamika zaidi. Kushindwa kukaa katika timu zaidi ya mwaka mmoja, hilo linaweza kutokea katika majukumu yoyote, lakini kwa hapa Simba nadhani mambo yatakuwa tofauti kutokana na kuaminiwa na uongozi, ushirikiano nitakaopata, naamini nitakaa kwa muda mrefu na kutengeneza timu imara. Wasifu wa Sven unaonyesha kuwa alianza kufundisha soka katika timu ya Nick Vol Football Club mwaka 2014 akiwa kama kocha msaidizi chini ya kocha mkuu Hervé Levon, na baada ya hapo alikwenda kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Cameroon aliyokuwa chini ya kocha mkuu Hugo Broos na kufanikiwa kutoa ubingwa wa kombe la mataifa ya Afrika 2017. Baada ya hapo Julai 2018 alipata kazi ya kufundisha timu ya taifa ya Zambia, na alipofika Februari 19, 2019, shirikisho la soka la Zambia lilitangaza kocha Ndadaye kutokana na kushindwa kufuzu katika finali za mataifa ya Afrika AFCON zinazofanyika nchini Misri. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Masingiza alinukuliwa akisema kigezo mojawapo kilichotumika kumpatia kazi Sven ni ujana alionao na kiu ya njaa ya mafanikio makubwa alionayo. Hiyo kiu na njaa ya mafanikio ambayo Sven ndio tunataka ilete kwetu sisi Simba, kuona Simba inafanikiwa hata mwenyewe atafaidika kwa kutengeneza wasifu wake, lakini tuliamua kuachana na makocha wakubwa kama Pierre Legendre, Milton Sidovoc, Micho na wengineo kwanza gharama zao, lakini huenda wasiwe na jipya kutokana na mafanikio ambayo wameshakwisha kuyapata katika timu mbalimbali walizoziongoza. Wachezaji 7 waliokuwa katika kikosi cha taifa Tanzania na Kilimanjaro Stars katika mashindano ya Challenge yanayofanyika Uganda hivi karibuni, kazi wanayo kumwonyesha Sven kuwa wanafaa kuingia katika kikosi cha kwanza kutokana na mazoezi mbalimbali ambayo yanaendelea kufanyika tangu alipowasili Jumapili wiki iliyopita, ambako amefanikiwa kucheza mchezo siku ya Jumatano, siku ya Krismasi, dhidi ya Lipuli na kufanikiwa kupata ushindi wa goli 4-0. Francis Kahata, Meddie Kagere, Hassan Dilunga HD wakihakikisha shughuli na kuwa njema mbele ya mwalimu mpya. Anamzungumzia Sven Vandenbroeck ambaye shughuli ilikuwa nyepesi kwake baada ya kupata ushindi mbele ya Arusha Football Club. Baadhi ya wadau wakakebehi na kulaghai kwamba huenda ikawa ni ushindi aliopata mbele ya timu dhaifu, lakini Lipuli ya Iringa ambayo pia Matola alishawahi kufundisha ndiyo iliyopata kichapo cha goli 4-0. Mara baada ya hapo Simba wa kesho wanakutana Dhidi yao na KMC Kinondoni Manispaa, mchezo unaotabiriwa kuwa mgumu na wavuta ni kuvute, ambako wenyeji wa mchezo huu watakuwa ni KMC Kinondoni Manispaa wakiwakaribisha Simba Sports Club kunako dimba la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, ambako Sven yeye amesema bado hajapata muda wa kutosha kuangalia wachezaji hao waliokuwa katika majukumu ya timu ya taifa kutokana na muda ambao walifanya mazoezi kuwa ni mfupi, lakini kabla ya dirisha la usajili kufungwa Januari 16 atakuwa ameona vitu vingi kutoka kwao. Hawa ambao nilianza nao kazi tangu nimefika hapa nimeona vitu vingi, kwani kila mmoja ana uwezo wa kuingia katika kikosi cha kwanza, hata wale ambao hawakuwa wanatumika mara ya kwanza ama mara kwa mara, ila wao waliokuwa stars wana kazi ya kujituma na kuonyesha walichonacho, alisema Sven. Nataka kuwaona wote pamoja, kuwashindanisha ili kuongeza ushindani katika timu, na kila ambacho anapata nafasi aende kujituma zaidi na kutumia ama kutimiza majukumu yake ipasavyo. Nyota hao wa Kilimanjaro Stars ni kipa Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, Gadiel Michael ambaye alipata nafasi ya kucheza kunako mchezo dhidi ya Lipuli, Mzamiru Yassin Selembe aliyeingia kuchukua nafasi ya Aldin Sharaf, lakini pia Hassan Dilunga HD ambaye aliweka magoli mawili kunako mchezo uliopita, moja la penati lakini nyingine akifunga kawaida baada ya kupokea pasi safi na tamu kabisa. Na baada ya hapo Jonas Gerard Mkude pamoja na Miraja Thuman, ambako Jonas Gerard Mkude naye alipata nafasi ya kuonyesha kila alicho nacho kunako pambano hilo la Lipuli, na baada hapo ana kibarua kigumu pia kama alipata nafasi ya kuweza kuonyesha kila alicho nacho kwenye pambano linalofuata dhidi ya KMC. Kama mwalimu atampa nafasi ya kuweza kufanya hivyo, basi ana nafasi kubwa pia kuweza kuprove wrong, ndivyo ambavyo wazungu wanapenda kusema, kuprove kile ambacho wengi wanadhani hana, lakini huenda akawa nacho. Yote kwa yote, kesho saa 10 za jioni mubashara kabisa kupitia Azam, lakini mimi itakuwa moja kwa moja kupitia dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam nikikuletea uchambuzi wa kina baada ya mchezo, lakini pia kabla ya mchezo kuletea vikosi vyote viwili, nani amepangwa, nani anaanza kunako first 11 na mengine mbalimbali. Mimi ni Kevin Novati, nikute hivyo kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina hilo hilo la Kevin Novati. Baada ya hapo tupeane ushauri binafsi, ama kama una maoni binafsi unaweza ukanitafuta huko, na baada hapo mambo yakawa salama, ama kwenye email yangu kani DM kwenye email kama kelvinnovati@gmail.com. Baada hapo tukapatana vema kwa uchambuzi mwingine wa habari za kimichezo ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Ungana nami baadaye tena katika taarifa zetu mbalimbali, lakini kubwa zaidi hakikisha na subscribe. Baada hapo bonyeza alama ya kengele, nami nitakuwa nawe sambamba katika taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo bado zingali zinaendelea kuchukua nafasi hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, hususan tumejikita hapa nyumbani Tanzania. Una nafasi kubwa ya kuacha maoni yako, nami nina nafasi ya kuweza kuyasoma tu pale ambako utakuwa tayari umeshakwisha kuyaacha maoni yako moja kwa moja. Baadaye tena kunako taarifa nyingine nani, ninazo taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kujiri, ikiwa ni pamoja na tetesi za baadhi ya wachezaji wanaodhaniwa kwamba watasajiliwa na timu zetu hizi kubwa, Simba, Young Africans, Azam na baadhi ya timu zingine mbalimbali. Kwa top 3 sasa ni Simba, Kagera Sukari pamoja na Young Africans ndizo ambazo ziko kwenye tatu bora kwa sasa. Simba akiongoza akiwa na pointi 28, anayemfuatia na pointi 24, lakini Young Africans nafasi ya tatu akiwa na pointi 21 akiwa amecheza michezo takriban 10. Simba anaenda kucheza mchezo wake wa 12 dhidi ya Kinondoni Manispaa. Upi utabiri wako? Yapi matokeo yako? Ninayo nafasi ya kuweza kuyapitia maoni yako na kuona ni kipi ulichokiandika kwenye hili.